Mimi niisha tuma batu bamwambie Maya aache vile vitu. Na bamwambie Brown aache vile vitu. Tuko na vita kubwa yenyewe kwa hapa. Mimi naisha ongea naye, niko naongea mimi sawa sawa. Kushituka tu wewe Yakutumba wewe Kanyanguzi ulishaka pigana wapi? Utajua tunataka kutia madawa yetu. Tutakuingiza na muti kubwikali. Mes chers frères. Hata njo banasemaka. Hata njo soyons d'abord ba responsable di. Na mtu sababu alipata tu hii telefone na iko najikuta asema anayua sana. Eko na yama yama tu, uko na chafuana en public mudunia. Est-ce que unazania bana kusifu? Bana kuconsidérer mnyama. Mtu mwenye kuwa na akili hawezi kuchafuana matusi sawa na ile yenyewe ilikuwa anachafuana bado. Malgré que tunakia kusikia ba Amisi Mwanuke banasema mutafanya hivi, mutafanya hivi, mutafanya hivi. Ile yote tulisikia. Mais on a beaucoup injurié, tuliongea mingi, tulitukanana sana. Tena kutukanana kujina ya Bubuyu contre Bubembe. Sasa inaenda kufanya nini? Inaenda kuexciter sasa kubabembe. Ona bitu gisi binakuwa compliqué. Chibalo. Mimi siwezi kusema kwa kuficha, vita inauaka batu. Hata hivi gisi niko hapa. Masasi ikitoka tu naweza kushangaa inanipata na kufa. Na kufia munini? Mubile byote na wewe ukikufa wewe na wewe tuma yako audio. Juu ya bafenea ba moya hivi banaikalia tu kulogaloga inchi, kulogaloga inchi. Ce n'est pas vraiment bon, bandugu yangu. Haiko bien. Sa vile gisi ule mwambembe alisema sa kama kungekuwa vita bila Yakutumba, shetu tungekuwa tunaisha pigana hata mara saba na babembe. Vile gisi yenyewe tunapendaka ile vita kuipanga jina vita ya babembe na babembe. Mimi sijua yake ile vita. Hata ya Iran na Iraq huko saa yenyewe haitajikaki. Lakini si tuko na imani vita yenyewe karaka. Babembe kusikia tu karaka cha kwa babu, vita ya babembe na babu. Shehe kusikia karaka cha kwa babembe, vita ni vita gani? Njoo hii yenyewe ilisema sultani hapa. Mie naiua kwenye ilikuyaka vita ile. Njo kwenye mimi nilikuwa nauzisha manyama kule kile.
Karibu ndani ya media Goma TV kwa muda wetu wa habari asubuhi mapema leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kumbuka leo ni siku ya pili kwa sasa, mashabiki zangu mahali popote muko, tunaendelea kuwakaribisha tena ndani ya muda wa habari. Kwa leo tuna mengi ya kuwatangazia katika yote yanayopikana katika uwanja wenye mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabla niwatangazia habari zetu za asubuhi leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Hata tusalimie kwanza mashabiki zetu wa kutokea upande wanatokea ndani ya Kongo, ndani ya Lubumbashi, Katanga, Manyema, Kindu na katika eneo zingine tofauti. Kama unavyonisikiliza mara moja ndani ya habari zetu, na ukaribisha tena kuwa pamoja na sisi. Mashabiki wengine kutokea nchini Ulaya, huko Amerika, Canada, Australia na mengine katika sehemu zingine ndani ya Norvege na katika sehemu zingine, tunawakaribisha tena kupitia media Goma TV ndani ya habari zetu za kila mara. Mashabiki zangu, nila kuwashukuru zaidi wale wanaotuma ujumbe wao katika ndani ya comment mara moja. Sio kusema ujumbe sipate, ujumbe nimepata na majina zenu nimepata, lakini kwa kutangaza, kwa sababu muko watu wengi zaidi, kwa tayari watu wanahitaji kujua habari inaendelea kupitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa nyinyi wote najua kuna siku nitachukua muda wa kuanza kuwataja jina moja kwa moja, kwa sababu nyinyi ni wanamemba wa media Goma TV na mwendelea kupartager. Kwa kweli nimependa zaidi na mashabiki mwendelea kunisoutenir na wafurahia zaidi. Hata mimi niko tayari kuwapatia habari kila dakika, kwa sababu kuna wale wanasema ninawapatia habari kwa muda, ninawapatia habari ya kila wakati, kwa sababu kuambia kwenye uwanja mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo habari zinaenda kubadilika mara kwa mara. Na katika leo habari tuko nayo asubuhi ya leo ni habari lenye wasiwasi. Habari tuko nayo ni mengi zaidi, mashabiki zangu. Habari yenye niko nayo ni mengi zaidi. Kwenye habari tuko nayo, tutaanzia kwanza habari zenye tuko nayo ni hatua serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda. Serikali ya Rwanda imepewa masharti kuwa imesha kuondoa wanajeshi wao. Kumbuka waliwapatia siku yao ya mwisho ni tarehe 15 ya huyu mwezi wa 7, wao wameondoa wanajeshi wao katika nchini Kongo, wanajeshi wa RDA, wanajeshi wa Rwanda katika nchini Kongo wanaojiunga na jeshi la M23. Na kwa sasa bila hili mambo mengine yatakuja kubadilika. Na kwa sasa kwenye mkutano huyu ama tuseme kwenye mazungumzo ya kutoa wanajeshi wa Rwanda katika nchini Kongo, tunasubiri kuona mkataba huyu utatimilika ama vipi, kwa sababu bila kutimilika kuna mambo mengine yanakuja kuzungumza hapa. Serikali ya Kongo FARDC kwa sasa wameandaa wanajeshi kwa wingi zaidi, jinsi ninavyokuelezea.
Wanajeshi wameingia kwa wingi zaidi, kila mara nawatangazia hili taarifa. Na kwa sababu gani jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wameingia kwa wingi? Kwa sababu walipatia nchini Rwanda kuanza tarehe 15 wakoshaanza kuondoa wanajeshi wao katika nchini Kongo. Bila kutimiza hizo masharti, Kongo vita itakuwa mingi. Sasa ndio wanajeshi hao wote walikuja katika, wote wametoka Lubumbashi, wametoka Kinshasa, wote wakielekea Kalemi. Kama gisi tunazungumza Kalemi, wanajeshi wameingia Kalemi ni wengi zaidi. Katika habari niko na watangazia mpaka wale wa bla, wale bla avec les militaires bla, vous êtes là, vous arrêtez déjà à Kalemi. Wamekuja kwa wingi mpaka niliwaambia kuna mandege za drone zilipewa sapoti na serikali ya Kongo. Jeshi la Kongo kwa sasa lina silaha mpya tofauti na vita ama silaha zenyewe walikuwa wakitumia kwenye uwanja mapambano. Kwa sababu gani Kongo imepata sapoti mapya? Kwa sababu gani serikali ya Kongo imepewa kwa sasa vifaa vipya? Kwa sababu kwenye vifaa imepewa ni kwa sababu bila kama serikali ya Rwanda ama jeshi la Rwanda kushindwa kuondoka katika seta la eneo zenyewe walizingatia mara moja, vyenye vitakuja kubadilika, mapambano itakuja kubadilisha sura moja kwa moja. Lakini kwenye habari gisi serikali ya Kongo wanaendelea kusonga mbele na kutengeneza eneo yao na kutengeneza katika seta na katika gisi walikuja kwa wingi, kwa sababu ukiangalia upande wa Burundi, jeshi la Burundi walikuja kwa wingi zaidi na wote wanakuja kupenya ili waoneshe umoja wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imerejeshwa kwa amani. Lakini wanajeshi wa M23 nao wamejipenya, wanasema kama tayari FARDC ina mpango wa kuchukua Point Zero, kuchukua Minembwe, nao tena wanasema mpango wao ni kuavanse ndani ya seta ya Itombwe mpaka kuelekea ndani ya eneo ya uko sehemu ya Fizi na ndani ya Baraka. Lakini kwenye habari zangu nimekuletea mara moja, meya wa Baraka ametangaza kusema kama tayari Baraka iko na ulinzi kwa sasa, Baraka iko na ulinzi ya kutosha. Lakini katika habari mengine, ili niwalete kwa moja kwa moja kwenye mapigano haya M23 kwa sasa ili wakuu waliwadhibitishe raia population, kila vijiji vyote walikuwa wamezingatia. Ni kuna kauli walikuwa wakitumia kuhusu raia population, kuambia tayari serikali ya Kongo ama tuseme kama Kinshasa wanateula watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Unakumbuka lugha ya Kiswahili, nous sommes des peuples là qui wananchi ama watu wanaotoka upande wa este wote wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa sasa kama tayari M23 walitumia hiyo kauli kwa kuzungumza kwa raia population, raia population waliona kwa kweli hili ni jambo la muhimu, kwa sababu watu wa este ni ndio maana vita ya este haishangi mara moja. Raia population wakasikiliza M23 mara moja, lakini kitu kimoja kilikuja kuzubaisha, kilikuja kutoka kwenye msafiri wa M23 ni hatua mara kwa moja walikuanza kutumia mbingu za kutumia nguvu kwa raia population. Ndio maana katika habari hili eneo ya Bukavu kwenye muda huu inawatangazia Bukavu ilikuwa jana tarehe 11. Bukavu tarehe 11 hapo Essence, raia population wa Essence Vamaro walitoka katika nyumba wakaanza kufanya maandamano, lakini walirejeshwa na waasi M23. Lakini kwa sasa enye mkutano ama tuseme maandamano yenyewe imeandaliwa kwa sasa, kila sehemu zote zimezingatiwa na serikali ya M23 avec la population là. Jusqu'à là tunaweza kusema kwa sasa raia wa Bukavu, wale wa Bukavu wote wamesema kwa sasa tarehe 15 ya huyu mwezi kama waasi watakuwa hawajiondoe katika mji wa Bukavu, hao watafanya mgogoro, hata kama kuuawa wauawe, lakini tayari wamesema wamechoka na utumizi, wamechoka na jeshi la M23. Lakini kuna wale tayari wanazungumza kama tayari M23 inafanya vizuri. Ndio maana niliwaambia kila upande kuna wale wanakubali serikali na kuna wengine wanaopinzani kwenye serikali. Lakini kwenye habari ziko kwenye mtuto wenye risasi, mambo ni mawili kwa sasa. Katika habari zenyewe tunakuja kuletana, tunachambua kwa sasa. Nakuja kuwapeleka kwenye mapigano gisi mambo yanaendelea kupanda moja kwa moja, na watu waelewe kwa sasa ninawatangazia habari moja kwa moja. Ndakuja kuelekeza mara moja Uvira. Eneo nayo ndani ya Uvira ndakuja kuwapeleka eneo ya Uvira, kabila ya Wabembe na kabila ya Wabuyu, kabila ya Wabuyu.
Kabila wa Bembe na kabila wa Wabuyu kwa sasa wameleta mgogoro wenye magomvi kutoka upande wa uko ndani ya seta ya uko Uvira kuelekea mara moja uko ulayani kuelekea uko juu sehemu ndani ya Haut Plateau ya Fizi. Mara moja Wabembe na Wabuyu kwa sasa hawaelewani. Generale anaoitwa generale anaita Mayaya, Generale Mayaya na Generale Brayo Brown kwa sasa hawaelewani kwenye seta huko ndani ya seta. Kumbuka hawa ni kabila mbili, umoja ni kabila wa Bembe na mwingine kabila wa Buyu. Kwa sasa gani hawataki kuelewana? Wamoja wanasema nyinyi mko kwa sababu kuna Wabembe walijitahidi kuongelesha kabila wa Buyu ili wafanye umoja, ni vipi wanaweza kupigana, watumie hizo mila zao za kitambo. Lakini Wabuyu walizungumza kusema nyinyi Wabembe muna vyombo vya silaha, sisi hatuna vyombo vya silaha. Na kwa sasa hili ikaleta mgogoro, watu kusipoelewana. Mpaka kwa sasa viongozi, gisi mlivyoona kwenye video ya kwanza nilivyozungumza hapo kwenye video mliona mara ya kwanza, hawa walikuwa ni wale walikuwa wanarejesha na kuwaonya viongozi wao pari ya kukabiliana na waasi, waungane wakabiliana na waasi, wanaanza kufanya mgogoro moja kwa moja. Lakini kama unavyonisikiliza kwa sasa kwenye uwanja mapambano kwa sasa hivi tunaozungumza, Kongo imepewa vifaa kubwa zaidi. Kwa sasa eneo ya Kalemi imejaa, imezingatiwa na serikali ya Kongo pamoja na Libla, na katika ndani ya Baraka imezingatiwa kama jinsi serikali imetangaza tayari. Wanajeshi wengi, watu wasio na hofu kuona wanajeshi wanajaa katika eneo ya Kalemi, kwa sababu Kalemi ndani ya nani ya hiyo nani hiyo lake Tanganyika, wanajeshi gisi mnavyoona kwenye maskrini hapo, wanajeshi wanajaa kabisa kila kona yote, kwa sababu wamepewa maboti tofauti, wamepewa hii inaitwa ni canot rapide, zile zio tofauti na zenye serikali ilikuwa wanatumia kwa sasa. Yani hizi vitu wanatumia kwa sasa ziko tofauti. Na kwa sasa jambo lilo ni kusema nini, kwenye uwanja wa mapambano wanakuja kupambana bila mchezo, wanakuja kupambana kusema kama waasi wa M23 tarehe 13, tarehe 15 ya huyu mwezi, kama watakuwa hawajajiondoa katika vijiji hao, sasa watateremuka kuanza kukomboa kijiji kimoja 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 mpaka Minembwe. Ndio mpango iko kwa sasa. Niliwaambia mkikumbuka, niliwatangazia habari kuambia tangu mapigano yalianza tarehe 8 ya mwezi wa 6, nikawambia bado vita sasa imeanza kuja upya, kwa sababu serikali kama imeamua kuanza kushambulia waasi moja kwa moja. Kwa sasa wamefanya nini? Wameanza kuchamusha vita. Nikawambia hata kama ndani ya serikali kuna wale tayari wamejiteula na kuna wale tayari wamekula rushwa ndani ya serikali. Niliwaambia kwa sasa FARDC hili niwapeleke moja kwa moja. Tangu juzi tarehe 10 serikali ya Kongo ilianza kufanya operation ya kuanza kamata wale wanaokula pesa, wanaokula rushwa na serikali ya wa M23. Na kama unaona kwa sasa M23 kwa sasa kuna mgisi walikuwa wakicheza na viongozi kule ndani ya maofisi, kule ndani ya headquarter ya serikali. Lakini serikali ama government ya Kongo imesha kujua tayari wanani wanaokula ushuru katika upande ya waasi na ni wanani wanaoteula, kwa sababu serikali kushindwa. Kwa sasa serikali mkiona kwa sasa katika jela la Kinshasa huko wa viongozi wamejaa katika jela ni wengi zaidi. Ndakuja kuwapeleka kupata habari zingine hili mkumbuke, kwa sasa kuna wale tayari wakwisha gundua. Ndakuja kuwapatia mfano moja bora ili niwapeleke katika eneo ya Kisangani. Kumbuka mwaka kuna wakati eneo ya Kisangani mlikuwa nakumbuka kulikuwa kunakuwa uvamizi kila mara. Uvamizi ilikuwa ndani ya Kisangani kila mara, mnaona bombe zilishambulia karibu mara pili za drone. Hatua Kisangani kulikuwa kunaongozwa na generali anayoitwa Nyemba Ndala, anaitwa Nyemba Ndala. Huyu generali Nyemba Ndala alikuwa anasimamia 33e region ya hapo Kisangani, na huyu kwa sasa ilikuwa inaonekana tayari alikuwa anakula rushwa ya raia population na waasi M23. Mara moja serikali ya Kongo ilimchukulia hatua ikampeleka Kinshasa kwa kuzubaisha raia population kama ameshikwa. Lakini katika habari tuko nayo mapya, huyu generali anayoitwa Nyemba, anaitwa Nyemba Ndala, anaitwa Nyemba Ndala. Kwa sasa katika taarifa tumesikia Nyemba Ndala anakuja kusimamia vita yenye itakuwa Uvira. Na kabla tuzungumze haya, tusikilize kwanza mwanajeshi mmoja kutokea upande wa Kisangani akipeana taarifa kusema tayari huyu General Nyemba Ndala huyu kama anakuja Uvira, tayari mjue Uvira inataka tombe. Tumsikilize moja kwa moja, itakuwa ni vizuri kwa kuwa makini.
Msaliti mkubwa sana, traître wa nguvu sana. Huyo ndo Abdalla ni msaliti mkubwa sana, traître wa nguvu sana. Huyo ndio mwenye alitaka kupana, alitafuta kupana Kisangani. Kama mlisikiaga Kisangani ma drone ilikuwa napiga piga Kisangani. Ilikuwa plan ya huyo bwana huyo. Ilikuwa plan ya huyo bwana Nyemba Abdalla apane Kisangani.
Nyemba Abdalla.
Sasa baada ya kumtoa Kisangani wakampeleka, ndo mnasikia hii kimya yenye iko Kisangani, hakuna vile vya
Mtuto tena risasi.
Drone tena kupiga Kisangani. Lakini mwenye alitaka pana Kisangani ndio Nyemba Abdalla. Kama watakuwa wamemleta Uvira, manake ni plan B ya kusema watu papane Uvira. Msifikiri kama anamleta Uvira aseme ni juu ya ni kwa heri, hapana. Ina maana état major général ya FARDC imeamua kumleta kwa sababu alikuwa Kinshasa, walikuwa wamembeba Kinshasa kama vile walikuwa wamefanya semblant kama vile wamemfunga. Unaona? Sasa wakawa wanamweka kule, lakini inaonekana kama wanamleta Uvira, maana yake ni inaonekana kama wanabadili plan hapo ili ake sasa apande Uvira vizuri. Msifikiri ni mtu mzuri huyu, huyo ni kabiliste wa nguvu na ni traître wa nguvu. Sasa il faut ba wa Uvira bakwe makini sana na yeye, basi mwachie nafasi.
Wazalendo
Ndio kama batamtuma Uvira ndio banamtumia akie pana Uvira vizuri. So
Watu wangu mnavyosikiliza mara moja katika taarifa letu, ukiwa unanisikiliza mara moja, huyu ni kamanda umoja alikuwa akikula rushwa, lakini kwa sasa alikuwa mkifuatilia marupuko ilikuwa inapatikana katika wilayani Kisangani tangu aliteuliwa Kisangani. Kwa sasa hakuna mtoto tena na hakuna mbingu yote waasi walikuwa kipata tena katika seta lenye mapigano. Lakini kumbuka M23 wanatumia strategy mingi zaidi katika uwanja wenye mapambano, na kwa sasa watu wengi wanasubiria amani yenye itapatikana kama itakuwa ama hakutakuwa amani. Kwa sababu gani? Kupitia mgogoro huyu mpaka Amerika imeweka viegezo zaidi sana katika nchini Rwanda kwa kuambia rais wa Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika ndani ya nchini mara moja. Kwa sasa kuna habari mengine tayari mpaka habari zingine zilikuwa ikisema tayari rais ama serikali ya Rwanda ilikuwa inachua ndege mara moja Kavumu ikipeleka wanajeshi katika uko Minembwe, lakini serikali ya Rwanda bado ilikataa ile taarifa, ikasema hili ni habari la uongo kwa sababu hawa hawajasapoti mpaka ndege za kusafirisha wanajeshi. Na kwa sasa hili ni jambo lenye serikali ya Kongo ilikuwa ikilaumu serikali ya Rwanda kuwaelekeza na kusema tayari hao wanaendelea kufanya mambo sio mazuri katika nchini Kongo. Na katika habari hii uendelee kuungana na mimi, utaendelea kujua mengi zaidi. Mpaka serikali ya Rwanda imeendelea kusumiwa na kuwekeza viegezo kwa kuondoa wanajeshi wao katika nchini Kongo. Mpaka serikali ya Kongo nao imepewa viegezo kuondoa wanajeshi ama wale wa FDLR waliofanya mambo ya genocide nchini Rwanda kuwarejesha katika nchini Kongo, nchini Rwanda. Kwa sasa hili ndio jambo liko katika nchini Kongo na nchini Rwanda. Kwa sasa wote walipewa viegezo, mpaka kwa wote hakuna yeyote alishatimiza. Na kwa sasa hili jambo tunasubiri tarehe 15 itakuwa mercredi au moment là tunasubiri tuone mambo itakuwa vipi. Rwanda itarejesha wanajeshi wake ama mara moja mambo itakuja kuinuka moja kwa moja. Lakini katika plani ya serikali ya Kongo ayo inabidi ianze mtuto wa risasi kwa sasa, na wanasema inabidi warejeshe vijiji vyote vilivyokumbatiwa na waasi wa M23. Lakini kwa sasa serikali ama waasi nao wamejimiza kwa wingi, wengi wameingia sana katika mji wa Bukavu na katika eneo zingine kukuja kuweka usalama katika eneo tofauti. Na kwa sasa katika habari zetu, endelea kuweka comment, endelea kutuma ujumbe wako, niambie wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, ya Media Goma TV, kunisikiliza moja kwa moja. Ukiwa pamoja na mimi utaenda kujua mengi. Bye bye. Mungu awe pamoja na nyinyi mashabiki zangu, nawapenda zaidi, na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Kila mara naendelea kuwapasha habari zenye uhakika, na ukiwa pamoja na mimi hautachelewa kujua habari zenye zinazopatikana katika uwanja wenye mapigano. Mashabiki zangu wengi kutokea upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tayari kama unavyonisikiliza, tuma ujumbe wako mara moja, nitakutaja kwa kutaja jina lako mara kwa moja, kwa sababu wana wangu habari, mashabiki zangu, kuna siku ndakuwa na habari na nyinyi wote mnaokunisikiliza mara kwa mara, kwa sababu ni siku ya kuwa natangaza jina lenyu kwa sasa moja kwa moja hili, kwa sababu nyinyi mmenifuata muda mrefu, inabidi nianze kuwapasha na kuambia mashabiki zangu nawapenda na nyinyi na wakubali zaidi, na mashabiki zangu kutokea Amerika na wakubali zaidi, na waendelea kuwa na sisi moja kwa moja. Heri njema, tutakuja kuwapasha kwa habari zetu za mchana, kuambia mambo ya Kongo, mambo inaendelea vipi katika uwanja wa mapambano, kwa sababu unajua kila mara sitaki kupisha masaa mawili sijawapata habari, kwa sababu kwenye uwanja wa mapambano mambo yanaendelea kubadilika kila mara. Nawatakia heri njema, Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.